Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Akamwacha mwenzie kwenye foleni.
Ndio. Kama riadha vile.
Akamwacha mwenzie.
Hamna malalamiko yoyote?
Tutajua kwa sababu uchaguzi unajua umemalizika siku nyingi sana.
Au walalamikaji wamelala? Walalamikaji wamelala bado.
Itakuwa amelala kwa sababu matokeo yenyewe yametangazwa sio muda mrefu, ni kama masaa matatu hivi yaliyopita. Unamwangalia hata meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba wakati anampa kipaza sauti mwenyekiti, na wewe ukimwangalia ni kweli alikuwa amechoka, ni uchovu, yuko hoi kabisa.
Hoi. Naye hakuwa na budi, lazima akae macho.
Yeah. Ndio
Angalie.
Kura 2000 tu.
alikuwa amesimamia hapo, mambo yamekuwa hivyo.
Nchi bado.
Yaani kuna 2000 jumla hiyo.
Ndio bado.
Jumla.
Nchi bado sana. Kura chache sana kuweka watu macho.
1300 kura
1, 2, 3, 4. Anasema nani?
Sisi wawakilishi hawa.
Mangungu advocate, Mangungu advocate, Mangungu advocate. Huyu anahesabu pasi ngapi?
Unaongea kwa mafumbo hilo.
Nasema wamechelewa sana kutoa matangazo.
Yani chache hazikuhitaji kwenda muda mrefu.
Saa mpaka watu saa 11 sijui alfajiri bwana.
Mimi nadhani kwa wajumbe kule ndio ambao kumekula muda mrefu.
Kwa wajumbe.
Kwa wajumbe ndio walikuwa wako wengi sana. Sasa tutakuja kusikiliza kile ambacho Mangungu amekizungumza baada ya kutangazwa kwa mshindi, lakini hebu twende katika nafasi za wajumbe hapo, mambo yalivyokwenda. Tumsikilize mwenyekiti tena.
Idadi ya kura 7 ziliharibika. Katika idadi ya kura halali ambazo zimepigwa zilikuwa kura 2356, lakini katika kura hizo kwa ujumla wake idadi ya kura 7 ziliharibika katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo tayari tushapata idadi ya kila mmoja amepata kura ngapi, kwa maana ya waliogombea nafasi za wajumbe pamoja na nafasi ya uwenyekiti. Tukianzia mtu ambaye mgombea amepata kura ya chini kabisa, wa kwanza anaitwa Idi Halifa Kitete, yeye amepata idadi ya kura 210. Anayefuata ni ndugu Aziz Mohamed, yeye amepata kura 230. Anayefuatia ni Engineer Rashid Mashaka 50, yeye amepata kura 530. Anayefuatia ni ndugu Abakari Zebo, anafahamika pia kama Afande Abu, yeye amepata kura 583. Anayefuata ni ndugu Abdalla Rashid Mgomba, yeye amepata kura 681. Anayefuatia ni Bibi Pendo Aidan Mapugilo, yeye amepata kura 840. Anayefuatia ni Engineer Ellison Edward Mweladzi, yeye amepata kura 860. Anayefuatia ni ndugu Selemani Harub, yeye amepata kura 1250. Anayefuatia ni Dr. Rodney Chiduo, yeye amepata kura 1267. Anayefuatia ni CPA Isa Masud Idi, yeye amepata kura 1285. Anayefuatia ni Bibi Asha Baraka, yeye amepata kura 1564. Na wa mwisho, lakini si wa mwisho, ni wa kwanza kwa maana hiyo, ni Dr. Saif Ramazani Muba. Yeye amepata kura 1636. Hivyo nikiwa kama mwenyekiti wa uchaguzi Simba Sports Club, kwa mamlaka nilionayo kwa katiba ya Simba na kanuni zilizoongoza uchaguzi, ninawatangaza wafuatao ndio walioshinda nafasi ya ujumbe. Hao ni ndugu Selemani Harub, Dr. Rodney Chiduo, CPA Isa Masud Idi, Bibi Asha Baraka na Dr. Saif Ramazani Muba.
Bwana, sawa sawa, shughuli ilikuwa ndogo, shughuli ilikuwa kubwa.
Hao ndio wamba hao tayari ametoboa.
Wamba watano tu.
Na Asha Baraka ambaye amepata kura 1564. Mwanamama na yeye amekaa hapo. Sasa hebu twende tumsikilize sasa mwenyekiti ambaye ametetea nafasi yake, mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Kwa Mbinde? Mbinde.
Ni kwa Mbinde?
Alfu kwa alfu. Unamchagua wewe mtu kwa vice.
Yangu Bwana Moses Kalua kwamba mchakato kimsingi niungane na maneno ya kaka yangu Bwana Moses Kalua kwamba mchakato wa uchaguzi ilikuwa ni taratibu za kidemokrasia ndani ya klabu yetu.
Ngoja tumsikilize bana.
Mchakato umekwisha na yale ambayo yalitokea huko awali wakati wa mchakato basi yawe yamekwishia hii leo. Kila mmoja alikuwa na watu ambao wanamuunga mkono. Mimi nashauri na kuwaomba sana wale ambao walikuwa wananiunga mkono mimi, msitumie nafasi hiyo kuwabeza wenzetu, kwa sababu huu ni mchakato wa kidemokrasia. Kila mmoja alikuwa na haki ya kuchagua upande anaoona yeye unamfaa. Lakini kwa ndugu Kalua, tutaendelea kushirikiana kama tulivyokuwa tukifanya siku zote, na tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukaboresha na kupokea mchango wako wa mawazo kama tulivyokuwa tunafanya siku zote. Uchaguzi umekwisha, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapambana kupigania timu yetu. Mambo yote ambayo tulikuwa tumeyapitia huko, tuamini tu kwamba ilikuwa katika kipindi hiki cha mchakato, na tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mwisho. Na wasihi na kuwaomba sana wanasimba wote tuendelee kuwa wamoja, kwa sababu licha ya mabishano yetu ndani ya Simba yanaweza yakapelekea kutoka na kuambukiza nchi nzima. Tuna sifa ya kujenga amani, upendo na mshikamano ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naomba sana, mchakato huu umekwisha, tufike mwisho, tuende tukafanye kazi zingine za kujenga nchi yetu na tuendelee na shughuli nyingine. Wale ambao walikuwa wamezoea kutembea kwenye makundi la nini katika kipindi cha uchaguzi, sasa wafanye kazi zingine. Muda umekwisha, uchaguzi umekwisha leo, tunafungua ukurasa mwingine. Tukijaliwa uhai na salama, tutakutana 2027 au kitokea jambo jingine, lakini kwa sasa tuendelee na mchakato mwingine wa shughuli za maendeleo. Nawashukuru sana.
Amemaliza hivyo bana. 2027.
Ndio tutakutana huko
Hii ni 23 hii. Kwa baada ya miaka 4.
baada ya miaka 4.
Safi sana.
Lakini mwenyekiti ameweka wazi kwamba wale wote ambao walikuwa labda katika kambi ya mpinzani wake bado maoni yao yataendelea kupokelewa na hata maoni ya mgombea mwenzie katika nafasi ile. Yaani mambo yarudi kama kawaida kwa ajili wanaijenga Simba moja.
Na ndio hivyo ndivyo ambavyo huwa inakuwa baada ya uchaguzi, inabidi wote mje pamoja, kunakuwa tena hakuna makundi, sababu Kilichofanyika ni ile haki ya kidemokrasia.
Yeah.
Lazima achaguliwe ama lazima wachaguliwe watu kwa mujibu wa katiba.
Ya kwa wana Simba wametekeleza kwa mujibu wa katiba yao ya klabu ya Simba. Lakini jana walikuwepo wageni mbalimbali ambao walialikwa kuhudhuria katika mkutano huo. Alikuwepo Florent Ibenge,
Ndio.
kocha wa zamani wa AS Vita, lakini kwa hivi sasa akiwa na El Hilal, na yeye amekiri kabisa kwamba Simba wanaenda vizuri, kwa sababu katika mechi alivyokutana nao kwa mara ya kwanza ni michezo miwili tu, labda kama aliwatambia. Baada ya hapo amekuwa akiona improvement kubwa sana katika kikosi cha Simba, na Simba wameendelea kuimarika siku hadi siku. Lakini